Naam, watoto waliozaliwa mwaka 2000 hufikishwa kileleni kwa mbinu hizi tano. So unajua mabinti waliozaliwa 2000 ukikutana naye anakuwa ameshawahi kufanya mapenzi. Sasa hapa hujui alikutana jangili au mstaarabu. Ni muhimu sana kujua kwamba mabinti wengi waliozaliwa mwaka 2000 ni kwamba asilimia 99 wengi wanakuwa wameshafanya mapenzi unapokuja naye, yaani unapotaka kushiriki naye mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hauwezi kujua kwamba alishawahi kufanya mapenzi na mtu ambaye anaparamia au na mstaarabu. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo unatakiwa kuweza kuzifanya ili mwanamke huyo au hiyo binti uweze kumfikisha kileleni, kwa sababu haujui kwamba amekutana na mtu gani wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ni kwamba kuchezea kwa mahaba katika sehemu ambazo zinaleta hisia kwa muda mrefu, hususan chuchu, uti wa mgongo, kisimi, mbavu, shingo, masikio, kitumbua na kadhalika. Hizi sehemu unatakiwa uzichezee kwa muda mrefu ili huyo mwanamke au huyo binti aweze kusisimka zaidi, kwa sababu haujui kwamba ameshakutana na yani jangili au mstaarabu. Hakikisha unampapasa katika hizi sehemu, unachezea hizi sehemu ambazo umeweza kuzitaja kwa muda mrefu ili aweze kusisimka zaidi. Na pia namba mbili, kuchezea kitumbua kwa ufundi, iwe kwa kunyonya au kuburuzisha muhogo kwa ufundi kwenye kitumbua. Yaani kama utakuwa sio mpenzi wa kunyonya kitumbua, basi buruzisha muhogo wako katika kitumbua cha mwanamke mpaka aanze kusisimka na uone kabisa dalili za kusisimka, au uone jinsi au ishara ambazo atakuwa anazifanya kutokana na kusisimka kwa hisia baada ya kuburuzisha muhogo wako katika kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo hakikisha unaburuzisha muhogo wako katika kitumbua cha mwanamke kama sio mpenzi wa kunyonya kitumbua. Lakini kama ni mpenzi wa kunyonya kitumbua, nyonya kitumbua kwa ufundi zaidi ili huyo mwanamke aweze kusisimka. Na pia namba tatu, kuingiza muhogo kwenye kitumbua ukiwa unajitahidi kuchezea kisimi kwa ufundi ili asisimke zaidi na kukojoa hata kabla ya kupampu. So unajua heshima ya kutoka kwa mwanamke ni kwamba kuweza kumkojoza. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unaingiza muhogo, unaingiza muhogo ukiwa unajitahidi kuchezea kisimi kwa ufundi ili mwanamke aweze kusisimka na hali hiyo iweze kupelekea kukojoa hata kama au hata kabla hujapambu. Na pia jambo la nne, kumweka style za kubidua kitumbua ili uchezee A-spot. Hizi style lazima akojoe akili hata kama utakuwa na kibamia au umekutana na wanaume au ameshawahi kukutana na wanaume majangili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ni staili ambazo huwa zinafanya uweze kugonga katika sehemu ya high spot aliyopelekea mwanamke kuweza kukojoa. Kwa hiyo hakikisha unamweka katika staili za kubidua kitumbua ili uweze kumkojoza huyo mtoto wa mwaka 2000. Na pia jambo lingine ni kwamba kuingiza muhogo ukiwa unazungusha kiuno kwa kuchezea kila pembe ya kuta za kitumbua mpaka apige kelele za mahaba kutokana na msisimko ambao ataupata huyo mwanamke. Hakikisha unafanya hivyo kwamba unapokuwa unaingiza muhogo unakuwa unachezea katika kuta za kitumbua cha mwanamke. Kutokana na hiyo hali itamfanya aweze kusisimka zaidi. Na ni vizuri zaidi kujua kwamba mtu yoyote ambaye ameanza kufanya mapenzi akiwa mdogo na mtu ambaye ameanza kufanya mapenzi akiwa mkubwa, kuna utofauti kati ya hisia ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mabinti wengi waliozaliwa mwaka 2000 wameanza kufanya mapenzi wakiwa wadogo. Kwa hiyo wana hamu sana kuweza kufanya mapenzi au wanatamani sana kufanya mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujifunza hizi mbinu uweze kuzitumia wakati unapokuwa unafanya mapenzi ili usiwe boya unapokuwa unafanya mapenzi. Hakikisha unapata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa na video za kutombana. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Utapata mafunzo na video za kutombana.